Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tupo na mwanadada Zari the Boss Lady akiendelea kuonyesha upendo kwa mwanaume wake. Watu wanamsifia kwamba Zari ni mwanamke ambaye akipenda basi anapenda kweli, huwa hafichi, huwa havungi. Yaani yeye akishapenda anapenda kweli na anaonyesha kwa watu muweze kujua amependa. Kwa maana yake naweza nikasema kwamba Zari pamoja na Wema Sepetu ni watu ambao wana aina moja ya upendo. Yaani wakipenda huwa wataki kujivunga. Wema Sepetu wanamshambulia sana kwamba Wema bana umezidisha kuwa unamwonyesha sana mwanaume wako, mara Whozu. Wanadai kwamba Wema Sepetu anapenda sana show off, lakini Zari pia ni mtu ambaye akipenda anakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema Wema Sepetu pamoja na Zari ni watu ambao wakipenda hawataki kuficha mapenzi yao kwa wanaume wao. Sasa Zari the Boss Lady ametoka kuletea habari moja, ameweza kuposti picha lakini hajaishia tu kuposti picha, ameposti video nyingine hapa wakiwa swimming na mpenzi wake, wakiwa wanaogelea, na ukiangalia ni mazingira fulani amazing, mazingira mazuri sana. Zari na mpenzi wake akiendelea kumtakia heri ya siku ya kumkumbuka kuzaliwa, na anamtakia baraka nyingi katika maisha yake, baraka nyingi zenye mafanikio tele. Sasa hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo Zari the Boss Lady kaweza kuipost kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story, akimuonyesha mwanaume wake wakiwa swimming. Kama tuangalie video, unaona kabisa Zari anaonyesha ni mtu ambaye ana furaha sana na yuko proud kumtangaza mwanaume wake sehemu yoyote, haogopi, haofii mtu yeyote. Unajua zile, na huo ndo upendo wa kweli. Usionyeshe mapenzi yako nusu nusu. Kama unampenda mtu basi mpende to the full. Wasa kwamba Simba, njoo uone huku mwanamke wako yuko bize na mwanaume wake. Wewe uko bize na Zuchu, mwanamke ambaye hana mbele wala nyuma, lakini yeye yuko bize na kijana ambaye hana mbele wala nyuma. Da, kwamba kwa hiyo manake ni kwamba wote hakuna mtu ambaye amewin. Zari the Boss Lady wanasema kwamba huyo kijana ambaye yupo naye hawaendani kabisa hata kidogo, kwamba kijana anaonekana ni wa kawaida sana ukimlinganisha Zari alivyo, jina lake lilivyo kubwa na mwanamke jinsi muonekano wake ulivyo, halafu anaenda kudate na yule kijana, wanamuona kama vile ni mdogo sana. Kwa hiyo wanaona kama vile kakosea sana Zari kwenda kwa yule kijana, lakini vile vile Diamond Platnumz kwenda kwa Zuchu ni kama vile pia kapuyanga, kakosea sana. Wanasema kwamba anachompendea mimi Zari ni kitu kimoja tu, anaishi maisha yake, umseme msemavyo, anachoangalia yeye ni furaha yake basi, mengine wala hajali kabisa. Heri ya siku ya kuzaliwa kwa shemeji yetu. Kwamba anachompendea Zari ni don't care, mtu ambaye hajali maneno ya watu, huyu anasema nini, yule akasema nini, yeye anachoangalia ni furaha yake tu. Anachoangalia yeye ni furaha ya maisha yake, na ndio kitu cha msingi sana, kwa sababu ukisema kwamba uishi kwa kumsikiliza mtu au yule kasema nini, yule kasema kipi, mwisho wa siku maisha yako yatakuwa yana direction. Utakuwa ni mtu ambaye unayumbishwa kila kukicha. Na leo utakuwa upande huu, kesho utakuwa upande ule. Kwa hiyo kama utaamua kuchagua upande kwamba mimi niko upande huu na msimamia hiki, basi maisha yako yatakuwa ni ya furaha sana, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye atakuwa anaingilia kwenye maamuzi yako ila wewe mwenyewe. Kwa hiyo anasema kwamba heri ya siku ya kuzaliwa shemeji yetu. Naona Zari anafurahia sana, anasema jamani, huyu mwamba aliokota dodo kwenye mlimao, yani unapata mwanamke mrembo kama Zari the Boss Lady. Ila all in all, heri ya kuzaliwa kwako mwamba. Kwamba alibahatisha kupata mwanamke ambaye kanyoka, mwanamke ambaye yupo makini sana. Diamond mwenyewe anamsifia Zari ni smart woman, kwamba ni mwanamke ambaye ana akili, katika upande wa malezi yuko vizuri sana, lakini vile vile katika upande wa kushauri masuala ya kiuchumi, financial tunasema, yuko vizuri sana. Kwa hiyo Zari anapewa pongezi sana na wanaume wengi ambao ashawahi kudate nao. Unasema kwamba you're so beautiful.
Wanasema kwamba yo ukahaba tu huo, yani huishi bila mwanaume, wewe ndo maana unapalamia hadi vitoto. Kwamba huo wote ni ukahaba tu, kwa sababu unashindwa kuishi bila mwanaume, unaamua hadi kupalamia vitoto vidogo. Wasema dada anajua kuumiza roho za watu jamani, huyu dada anajua kuumiza roho za watu, Nasibu ndio maana anakonda kila siku, ni kwa sababu ya matukio kama haya. Kwamba ukimwona Diamond Platnumz anakonda, basi ujiulize mara mbili mbili, inaweza kuwa anapigwa matukio kama haya, ndio maana unamuona anapungua kila kukicha. Na huyu ni shabiki anakuambia hivyo. Anasema mapenzi wewe, heri ya kuzaliwa shemeji yetu. Huyu anasema kwamba heri ya kuzaliwa na umebarikiwa sana mwanaume wewe. Huyu anasema kwamba wewe mmependezana sana na Zari the Boss Lady, mnaendana mno. Mungu azidi kuwalinda na wape maisha marefu sana kwenye mahusiano yenu. Ni champagne tuna pop up. Anasema kwamba noma, noma sana. Anasema kwamba mbona mimi sielewi kwamba huyu ndo mwamba ambaye anaichukua hii pisi iliyonyoka kiasi hiki. Kwamba huyu ndo mwamba ambaye anaichukua pisi iliyonyoka kama Zari the Boss Lady. Wasema we Zari mrembo sana, bwana mdogo ana raha kweli. Kwamba huyu bwana mdogo anaenjoy maisha. Wasema kwamba more life, happiness and blessings. Kwamba maisha zaidi yenye furaha na baraka katika maisha yako. Mungu akulinde shemeji yetu. Huyu anasema kwamba my friend, tunakupenda sana, sisi ni mashemeji zako wa muda wote, we love you so much. Huyu anasema kwamba haya ubebe mimba sasa, na huyu ndio tuamini kweli ni mpenzi wako. Kwamba Zari inabidi ubebe mimba na huyu kijana ili tuamini kweli ni mpenzi wako. Huyu akasema kwamba umeulizwa wewe, mbona kuwajibu watu? Sinaona hapa wanaanza kubishana. Wasema nyie mwanaume mrefu alafu mweusi, kuna namna isee. Mungu aliwaumba wanaume weusi kuwa ni watamu na wako poa sana. Napenda mimi kuwa na mwanaume mweusi kiukweli, ndo wanaume pekee ambao natamani kuishi nao maisha yangu yote. Zari anaenjoy, naamini kabisa hivyo. Huyu anasema kwamba Mama T unaonekana umezama kwenye penzi la huyu mwanaume, hauna ujanja kabisa. Wanasema kwamba lakini wanaume wanakoseaga wapi, wanafeli wapi, wanashindaje kuwa na wanawake wazuri kama Zari? Mimi ningekuwa na pesa kiukweli, wanawake wazuri kama huyu siwezi kumwacha akatishe mbele ya macho yangu. Blaza, ingekuwa ni hatari sana, kwa sababu wapo wengi na usiporuhusu akatize mbele ya macho yako, manake wewe unataka kila mwanamke mzuri awe wa kwako, mwisho wa siku inakuwa ni baraha. Wanasema kwamba mbona Watanzania mpo nyuma, sioni kwa wifi mkikomenti. Unasema kwamba Zari anakuwa mdogo kila siku, yani anazidi kuwa mdogo tu, lakini ana miaka 40 plus, ila anaonekana ni kama vile kana miaka 28. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, nitapita nayo. Lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote kwa wakati.